Hasani, nafikiri watu wana matumaini. Ushaelekea Strande maishani mwako?
Strande.
Ushaenda.
Wewe ndio umeenda Strande.
Seme kitu basi huku Strande kama wanavyosema katika fukwe za bahari aliko mwenzangu Francis Mtalaki, sehemu ambayo utalii ndio kitega uchumi nambari moja. Wanasema wanaimani kwamba ufufuzi katika sekta ya utalii itaimarika zaidi kutokana na kumaliza uchaguzi kwa utulivu na wananchi kusonga mbele. Kwa hiyo tutakuja tuzungumze mengi kuhusiana na masuala ya pwani.
Lakini kabla ya hapo, katika mashindano kuna mshindi na anayeshindwa. Na kila leo tunaelezwa kwamba usichukulie kwenye roho, uweke kwa mapafu. Ukipumua itoke. Na sasa pale alipo Collins Shitiabayi katika kaunti ya Trans Nzoia, muungano wa viongozi wa kidini umeanzisha mchakato wa kuwapa ushauri na saha wanasiasa waliobwagwa katika uchaguzi uliopita ili nao wasiwe ni wenye kupatwa na msongo wa mawazo na masuala kama hayo. Je, Shitiabayi, mambo hayo yatatekelezwa vipi haswa kwa wale ambao labda kwa njia moja au nyingine wanahisi kwamba uchaguzi uliokamilika umesababisha uchungu rohoni mwao?
Hassan, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, muungano wa viongozi wa kidini wanasema kwamba wako na takwimu kwamba jumla ya watu 16,108 waliania viti mbalimbali katika uchaguzi uliopita kote nchini, na 1888 pekee ndio walipata fursa. Hivyo basi wanawalenga wale asilimia 88.4 ambao hawakufanikiwa kupata viti, kwani wengi wao kufikia sasa wanahisi kukataliwa, wanahisi kupoteza fedha zao wakati wa kampeni. Sasa wanataka kuanzisha mchakato wa kutoa ushauri na saa kwao, ndiposa waweze kubalia maisha yaendelee. Na pia kuna siku ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2027 pia wana nafasi sawia ya kuweza kujipatia nafasi ya kuwania viti hivyo na pia kupata ushindi. Na hapa niko naye Kasisi Mafumbo. Kasisi, yes. Je, mikakati gani ambayo mmeweka ili kuhakikisha kwamba wale msongo wa mawazo usiwakabili sana wale waliopoteza viti hivyo?
Yani kweli vile umesema mtangazaji, ndugu yangu Shitiabayi, siasa zetu za Kenya ni moja ya siasa ambayo iko na gharama ya juu sana. Utakuja unapata kwamba watu wanachukua loan, wengine wanauza mashamba, wengine wanauza magari yao, na hata utakuja unapata wengine wanajiingiza katika kuingia katika maagano na wafanyabiashara, ambapo wakati watashinda hizi kura ndio labda waweze kuwalipa hizo pesa. So ina gharama kubwa sana, na hii ndio sababu imeleta siasa za Kenya kuwa na matatizo mbili. Matatizo ya kwanza, wale wameingia katika uongozi wanajihusisha katika ufisadi na wizi ili waweze kurudisha zile pesa waliweza kukopa ama kuingia katika madeni. Na wale pia wameanguka, hawakufanikiwa kupata hizi viti, unakuja unapata wanaingia katika maisha magumu, wanaingia katika stress, wanaingia katika magonjwa ya moyo, wanaingia katika magonjwa ya kisukari na matatizo mengi, hata wengine wanapata matatizo ya akili. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa kidini tunataka kuwasihi, tafadhali njohoni kwetu, tafuteni mashauri ili tuweze kuwashauri, kwa sababu nyinyi bado ni Wakenya, ni washirika wetu, ili tuwasaidie msipate matatizo. Na wale pia wameingia katika uongozi, tafadhali wasitumie rasilimali ya Wakenya kurudisha zile pesa ama zile rasilimali waliweza kukopa ama kuhusika katika siasa. Na hapa pia ninataka kuwashauri viongozi wa kidini, kwa sababu pia sisi tulihusika kuweza kutengeneza mikutano ya harambee ili ukuje upate kwamba wale wanasiasa watuletee pesa, na utakuja unapata kulikoko na mikutano mingi sana ya harambee ili makanisa yajengwe. Na sasa saa hizi wale walitusaidia kujenga hizo makanisa wako katika matatizo, wanatuhitaji sisi, ndugu yangu Shitiabayi.
Sasa kufikia sasa mmeweza kupeana ushauri na saa kwa wanasiasa wangapi ambao hawakufanikiwa katika uchaguzi mkuu uliopita?
Kuna wale tumeongea nao kwa simu, lakini pia tukitumia njia hii ya Media tunataka tuwaulize, kwa sababu baada ya hao kuanguka wengine wamepotea. Hata kuna wengine nilikuwa ninawapigia simu wanatoka Cherengani, saizi wako Nairobi, wameanza kutafuta njia ya kuweza kupata kazi zingine. Tunawasihi tafadhali, anzeni kuja katika makanisa na tuwe na wakati ya kuwashauri. Na ninataka kuambia wale maaskofu na viongozi wa kidini, tengeneza wakati ya kuwashauri hawa wanasiasa ambao utakuja unapata kwamba walipoteza nafasi ya kupata uongozi na sasa wanateseka na familia zao. Tengeneza counseling meetings ili tuwashauri. Kwa hivyo tumewafikia, kuna wale tumewapigia simu, kuna wale tunatumia media. Mimi pia huwa katika redio, tunatumia redio kuambia tafadhali watutafute tuwasaidie.
Kuna msongo wa mawazo na pia kuhisi kukataliwa. Je, licha ya hayo kuna masuala gani ambayo mnataka kutoa ushauri na saha?
Okay, sehemu ya kwanza ni kwa sababu utakuja unapata saa zile wamepoteza nafasi ya kiti, kwanza familia yao iko affected, wake zao na watoto wao wako affected. Kwa hivyo sehemu ya kwanza ambayo tunataka tushughulikie ni familia ya hawa ambao walipoteza kiti. Sehemu ya pili tunataka pia kuwapea matumaini kwamba hii sio mwisho wa maisha, ni miaka 5 tena baadaye watatafuta. Na sehemu ya tatu tunataka kuwashauri wanasiasa, tafadhali, wakati wanatafuta uongozi wa nchi wasigaramike kupita kiasi. Niliona kijana mmoja kule Nyeri alitumia punda na alikuwa maskini na alipata uongozi. Kama we ni kiongozi, watu wakikutaka watakupa uongozi, lakini saa zile watu wanakudanganya, wanakula pesa zako. Elewa, watakula pesa zako, lakini hawatakupa hiyo uongozi kama hawataki. Kwa hivyo tutawashauri wasijiingize katika madeni, wasiingie katika siasa ya kununua na kuuza kura, wasiingie katika siasa ya kuwanunua wapiga kura, kwa sababu kama wewe utamnunua na shilingi 100, kuna yule atakuja mnunue na shilingi 200, na kuna uwezekano mkubwa yule atampa pesa mzuri ndiye atampigia kura. Kwa hivyo siasa za pesa hapa Kenya zimeleta madhara makubwa sana. Hata sisi viongozi wa kidini tumehusika katika mambo haya ya kufanya wanasiasa waje hata makanisani kununua kura katika sehemu ya ibada. Nataka kuambia wale wachungaji, tafadhali, hawa ni watoto wetu, hawa ni washirika wetu, tusiwafikishe mahali ambapo wamefika leo kwamba leo wako na msongo wa mawazo na sisi tumehusika kuwaingiza katika hiyo hali.
Swali langu la mwisho, je, kuna afisi ambazo mmefungua ili kuhakikisha kwamba wale wanasiasa, kwa sababu tunaona kwamba ni idadi ya asilimia 88.4, ni idadi kubwa sana, ni zaidi ya wanasiasa 14,000 ambao walipoteza viti vyao. Kuna afisi ambazo mmefungua nyinyi kama viongozi wa kidini ili kutekeleza hilo?
Ndiyo, kwanza makanisa yetu yako na ofisi. Mimi ni Assistant Secretary wa Interreligious Council na tumekuwa na mikutano na wachungaji wenzetu. Kwanza afisi za kanisa, kwanza Trans Nzoia hapa county, afisi za kanisa sasa zimefunguliwa siku 7, kila siku ziko wazi kwa sababu ya kuwashauri wale wameanguka. Sehemu ya pili, katika afisi yetu ya County Commissioner mahali hapa, tuko na ofisi ya Human Right, tuko na ofisi ya Interreligious Council. Kwa hivyo wakija hapa, tuna ofisi zetu hapa katika County Commissioner kuwasaidia wale, lakini pia wale wako mashinani, mashambani. Makanisa yetu leo na misikiti, milango imefunguka kwa sababu ya kuwashauri wale wanasiasa na familia zao na wale wahusika ambao wamepata majeraha kwa sababu ya kuanguka katika siasa na kupoteza rasilimali nyingi. Asante.
Je, wewe wa mwisho, je, ni mikakati gani pia ungependa ichukuliwe kwa wale wanasiasa ambao wamepoteza viti ndio wasikuwe na msongo wa mawazo?
Asante sana. Kwa majina ni Edward Kenyani, nikiwa mkaaji wa Trans Nzoia. Kwanza nataka kushukuru wakaaji wa Trans Nzoia kwa kuweza kupiga uchaguzi ambao ulikuwa ni wa amani sana, uchaguzi ambao ulikuwa ni wa utulivu. Langu nataka kuwahimiza wanasiasa, lazima kitu cha kwanza wakubali ya kwamba kuna kushinda na kushindwa. Na vile vile lazima hata Biblia inasema kuna mwanzo na kuna wakati ambapo vile vile Mungu ataweza kuwakumbuka. Na miaka 5 si miaka mingi. Ninawapa tumaini ya kwamba Ni wakati ambapo nitakana tujenge taifa letu la Kenya kwa kushirikiana na wale ambao wameweza kushinda na viongozi ambao wameweza kuteuliwa Trans Nzoia. Ninawahimiza wakaweze kuwaleta wale ambao waliweza kuwashinda wakafanya kazi pamoja kwa ajili ya sehemu hii ya Trans Nzoia na Kenya kwa ajili ya kuboresha maisha. Kweli maisha yameweza kuwa magumu sana, ukulima umeweza kuwa very expensive, na lazima watu angalie mikakati ama mbinu za kuweza kuona kwamba ukulima ukaweze kurudi chini ili tukaweze kuwa na vyakula vya kutosha. Sehemu ya Trans Nzoia tuna upungufu wa mahindi, ni kwa sababu mbolea imeweza kuwa very expensive, na tunawahimiza ya kwamba washirikiane.
Ni viongozi wa kidini ambao wanasema kwamba kupoteza uchaguzi wa mwaka 2022 si mwisho wa maisha, bali pia kuna uchaguzi wa mwaka 2027. Hivyo basi wanawataka wote ambao walipoteza uchaguzi huo kufika katika vyumba vya kuabudu ili kupata ushauri na saha, ndiposa wasikuwe na msongo wa mawazo. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Rashid na Hassan.
Naam, shukran sana Collins Shitiabai kwa hilo, na ni swala la kupigiwa mfano tu na ni swala zima la kuangaziwa, manake wengi wa wanasiasa ambao hujitosa katika ulingo wa siasa, Rashid, huwa wanafanya hivyo na kutumia pesa nyingi sana. Wengine unasikia waliuza shamba, wakauza gari na maswala kama hayo, lakini wanakosa kile kiti. Je, waende wapi, wafanyeje? Ushauri na saha unatolewa katika kaunti hiyo ya Trans Nzoia.
Naam, Asani, nafikiri kama unavyoangalia, ukiangalia picha tuna nyuma hali ilivyo, ukishaona.